Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Firotea Adolfu.
Ndio.
Natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Nimekuja kusimama katika madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa yale amenitendea kupitia mtumishi huyu.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa nikifuatilia ibada, nilikuwa nje ya nchi Omani.
Ulikuwa Oman, nje ya nchi, Uarabuni.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kupitia YouTube.
Ndio.
Mimi nilikuwa nina faraka kati ya mimi na mume wangu.
Aha.
Tulikuwa tunapita katika wakati mgumu sana.
Ndio.
Na mimi kwa sababu nilikuwa bado sijajua neema ya Mungu, ninaanza kubishana naye, tunabishana, kila tunapobishana mambo yanazidi kuharibika. Lakini siku moja mtumishi huyu alikuwa akihubiri hapa. Akasema shetani akitaka kukuharibu moyo, shetani ni roho, anampitia mtu ili akuharibu wewe. Basi akawa anafundisha kwamba wamama, Mungu amefunua siri hii. Ukiona mwenzako amevamiwa, unachotakiwa kufanya ni kutubu kwa zile roho na kumtubu na kumsamehe na kumwomba Mungu akupe upendo kutoka ndani ya roho yako.
Ndio.
Baada ya muda utaona kitu hicho Mungu anakiondoa na hiyo hali inaondoka. Basi nikafanya vile kwa imani, nikamwambia Mungu naomba unisaidie, nikafanya vile.
Ndio.
Baada ya muda mfupi mume wangu alirudi na sasa hivi tunaendelea, tuna amani, tuna furaha, namshukuru sana Mungu.
Hallelujah.
Glory to God. She's from Romania. They have been having conflict between her and her husband. But one day as she was listening to Bishop Elibariki Sumbe through social media, she heard this teaching that God was revealing a secret that women, when you see your husband having problems, instead of complaining on him, just go to God and pray on behalf and ask for forgiveness. She started doing so, and now they have peace in their marriage. Glory to God.
Hallelujah. Kwa hiyo Mungu amewarudisha sasa kukaa na amani.
Ndio baba.
Ndio, Mungu akubariki sana. Kuna jambo lingine?
Kuna jambo lingine, nilikuwa nikiteseka sana na kichwa, kichwa kinaniuma sana.
Ndio.
Vichomi visivyoisha mkono huu wa kushoto. Nateseka na vichomi kwa muda wa karibia wa miaka kama 7 hivi.
Ndio.
Nimeteseka, vichomi hivi vikasababisha na kuumwa tumbo kwa muda mrefu sana. Naenda kupima hospitali wananiambia ni vidonda vya tumbo. Sasa kama vidonda vya tumbo mbona naumia huku upande wa kushoto? Basi nikakaa vile, nikapewa dawa za kienyeji hazikusaidia chochote. Nikapewa dawa za hospitalini hazikusaidia chochote. Ikafikia hatua nikapelekwa hadi kwa waganga, lakini sikupata chochote. Lakini kupitia huyu mtumishi nilipokuwa hule nje ya nchi, Mungu alinifungua, kichwa hakiumi tena, wala vichomi havinichomi tena.
Oh.
Glory to God. She also had a problem of head. She had been having headache and sharp pain on her left side for 7 years. But she went to hospital. They thought it was ulcers. And then she went to the witch doctors with no help. But one day as Baba was praying, she received healing from where she was back in Oman.
Amen.
Glory to God.
Amen. Mungu akubariki sana.
Nataka kusema kitu kingine cha sasa hivi ulichosema.
Ndio.
Jana juzi mimi nilivyotoka huko nje ya nchi, nilivyokuwa naangalia mtandaoni nikaona kuna semina ya kutengwa na mizimu.
Ndio. Sawa.
Nikasema Mungu ameniona. Hiki kitu ndio nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu sana. Na sasa muda wangu umefika, narudi nyumbani.
Ndio.
Naomba Mungu anifanyie wepesi niweze kufika mahali pale. Nikarudi nchini kwangu. Nilipofika nikamwambia mume wangu.
Ndio.
Nikamwambia huyu mtumishi ndiye niliyekuwa namfuatilia kupitia YouTube. Sasa amesema kuna semina ya siku 3. Ninaomba Mungu anifanyie wepesi nifike pale. Naomba na wewe ruhusa yako niende. Huku nikimwambia Mungu, namwambia Mungu naomba unifanyie wepesi. Mpe roho, mfanye wepesi mume wangu aniruhusu niweze kufika mahali pale.
Ndio.
Nashukuru Mungu mume wangu ameniruhusu. Nikawa Jumatano nikatoka nyumbani, nikawa nimechelewa ile siku ya kwanza. Juzi nikafika mahali hapa nikafunguliwa. Nilivyokuwa kule nimekaa nikajikuta nimeshafika ulipoanza kuomba.
Ujikuta umeletwa huku madhabahuni.
Nimelala pale. Ndio. Alafu siku ya jana ulivyoomba ukasema kuna mtu anaumwa tumbo, anafuatiliwa na nguvu za mizimu.
Oh. Ndio. Ndio.
Alafu nikajikuta nishaletwa huku mbele.
Oh.
Sasa uliponifungua nikarudi kule nyuma. Lakini kama ulipokuwa unasema fire, nasikia kama moto ndani ya tumbo langu.
Ndio.
Huo moto ikawa imepita. Sasa nasikia maumivu makali sana kama vile yamebaki majeraha ndani ya tumbo.
Ndio.
Usiku nimelala nikaota kuna kitu kinatembea upande wa kushoto kama mtoto kinacheza. Nikajiuliza huyu sio mtoto. Hiki ni kitu gani kinachocheza? Nikasema sio mtoto.
Ndio.
Nikaamka nikaanza kuomba. Nikamwambia Mungu, nimetoka huko nilikotoka, nimekufuata wewe.
Ndio.
Naomba nisirudi kama nilivyokuja. Naomba uniguse. Mtumie mtumishi wako aniguse kwa utukufu wako. Ulipofika hapa sasa ndio ukasema kuna mtu anaumwa, kuna kitu kipo upande huu.
Ndio.
Kina nini kinatembea. Ndio nikajikuta mimi nimeanguka huko.
Oh.
Mungu amenifungua na sasa hivi najisikia huru, sisikii maumivu.
Uko huru kabisa.
She has been set free in this great day of seminar because she came all the way from Oman. And then she connected herself with this seminar, and God has set her free from the spirit of ancestors. We give glory to God.
Amen. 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 Mungu akubariki na neema ya Mungu iende pamoja na wewe. Na wote ambao Mungu aliwafungua kusiwepo na kisasi.
And all people that God set free, let no vengeance happen over your life.
Kuna kuwaga na roho ya kisasi.
Sometimes there is a spirit of revenge.
Uombe kukataa roho ya kisasi.
Pray to disconnect yourself from revenge spirit.